Kweli kweli, Calvins ameongea kitu muhimu kabisa. Kama sometime ilikuwa kama nasikiza huyu jamaa ni kitu muhimu sana, because Wakenya wanalia kwa muda mrefu sana, but mimi nililia from Nairobi mpaka Bondo, kurudi wakati Raila alikufa, but kurudi nacheka mbaya sana, na bado naendelea kucheka because naona kama bado Wakenya watakuwa wajinga sana, because kama Wakenya wawezi kuwa kitu kimoja, bado Wakenya bado wataendelea kulia, because sahi kama mtu asimame hapa bado anaongea kwa mambo ya tribe yao, chama ya Mnyoro, chama sijui ya Wajaluo. Hapana, hiyo ni makosa kubwa sana, because sahi hata campaign itakuwa open next year na itakuwa na kila mahali, kila pembe ya Kenya, kila pembe ya Kenya. Kama uko na party usimame tu president, uko na nafasi kutembea kila pembe ya Kenya. But I think kama uko na party una ikwe tu mtu asimame na MCAs, mbunge, governor kwa kila pembe ya Kenya, apate tu nafasi, apate tu MCA na chama ya DCP ama chama ya ODM ama chama ya Jubilee, kila pembe ya Kenya. Naomba tu imani iwe Kenya, but Wakenya chague viongozi vizuri, sio one term, sio two term. Kama Ruto ni mzuri, chague Ruto. Kama Ruto ni mbaya, acha Ruto. But according to me, niko na Ruto mpaka 2027. Sijui nani mimi nitachagua 2027, because bado mimi sijui nani atasimama na Ruto. Mpaka leo mimi bado sijui. Yes. Na kama rengo ya Gachagua, Kalonzo na Matiang'i wachague tu mtu mzuri. Naomba tu Wakenya, pigeni kura na roho safi. Kama utatolea Ruto sometime, hata mimi nitafurahi sometime, but kama mambo iende hivi hivi, wacha Ruto aende tambili, wacha Ruto aende tambili, amalize kazi yake. Asanteni sana, Mungu ibariki.